Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat jana aliweza kuposti bwana, ni picha by the way ambayo inamuonesha akiwa amelala, lakini amelala peke yake, pembeni yake kuna mdori. Unaona bwana, pembeni yake kuna mdori. Sasa katika hii picha bwana, imeleta gumzo, watu wameichukua na kwenda kuiposti kwenye wa Instagram huko. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hii picha. Zuchu pembeni yake akiwa na mdori, mdori wake mkubwa kweli kweli. Tunafahamu Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana midori zile mikubwa. Unaona bwana, hata kulibeba inakuwa ni shida. Ukiagiza bodaboda akuletee ule mdori hawezi kufikisha, labda uagize kirikuu ndo kikauchukue mdori kikuletee nyumbani, au sio? Ndo hivyo. Ameweza kuposti bwana picha hiyo katika muonekano fulani hivi natural kabisa, kama ambavyo nimekwambia Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanajikubali, mionekano fulani hivi natural, mionekano fulani hivi halisia. Sio mionekano zile za kumasajali za manini manini, hapana. Zuchu yeye anapenda mionekano halisia, mionekano fulani hivi natural, au sio? So yeah, ameposti hizo picha, alafu huyu hapa tu akaja akasema mbona jamani, huyu shoga yangu ni anapenda kutupa dhambi za asubuhi asubuhi. Yakaja akasema mbona jamani anazidi kukonda Zuchu, nini shida? Nini shida? Cheki hilo shimo kwenye shingo yake, walai unaweza dumbukia humo. Mapenzi ni kitu kibaya sana. So huyu hapa anahisi kwamba Zuchu ni anakonda kwa sababu ya mapenzi. Zuchu anaisha mwili wake kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ni hatari ese. Unaambiwa kwamba hapa duniani usicheze, cheza na kila kitu lakini usicheze na mapenzi. Tulionaga kina yule nani yule Saidi aliweza kumpiga mwanamke wake Bastora, ilikuwa stori kubwa sana mjini. Tukaona watu wanajirusha kwenye magorofa, ilikuwa ni UDOM, chuo cha Dodoma, kile chuo kikuu cha Dodoma. Mtu alijirusha gorofani sababu ya mapenzi. Watu wanajipiga vitanzi sababu ya mapenzi. Vitu kama hivyo ni hatari kweli kweli. Nigeria kule matukio kama hayo ni hatari. So hapa anasema Zuchu anazidi kukonda jamani. Cheki hilo shimo kwenye shingo, unaweza hata kudumbukia. Mapenzi ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba you have to leave Zuchu alone. Anasema Zuchu ni mtu ambaye anapenda kudance. So katika kudance anatakiwa kuwa flexible, ndio maana anakonda. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu anatakiwa kukonda kwa sababu ni mtu ambaye anapenda pia kufanya kudansi. Yakaja akasema yani kabisa kawa kama house girl jamani, mapenzi haya. Yakaja akasema ni kama house girl ndio, lakini akona pesa kukuzidi. So hawa ni mashabiki wa Zuchu, wanasema hata kama Zuchu ako kama house girl lakini akona pesa za hatari, akona pesa mno. Yakaja akasema kama house girl lakini humfikii hata robo. Yakaja akaweka emoji ya kucheka tu. Yakaja akasema bila Zuchu hakuna cha kutrendisha mjini. Yakaja akasema yani mpaka wanakera. Yakaja akasema kabisa Zuchu kiboko yao. Yakaja akasema Zuchu ndio habari ya mjini, bila Zuchu hakuna chochote kinachozungumziwa. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Harmonize. Konde Boy alisema kwamba sasa hivi kila sehemu anamzungumzia yeye tu, na Harmonize akadai kwamba sasa hivi mtu ili uende mjini basi unahitajika kumtaja au kumshirikisha Harmonize katika issue yako, na akasema kwamba kuna watu ambao alikuwa amewashika mkono, lakini baada tu ya kujitoa Harmonize basi wale watu wamepotea, kina Kajala manake na Paula. So watu hapa pia wanasema Zuchu sasa hivi ndo habari ya mjini, kwamba kila mahali kila kona ni Zuchu. Anasema akitoka Zuchu kiukweli mambo yanabadilika, mambo yanakuwa sivyo ndivyo, au sio? Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anawapa cha kuzungumzia, anajua bila yeye hamli. Penda sana Zuchu wangu mie, endelea kuwakomesha hivyo hivyo.
Yakaja akasema kwamba yani sahihi hakuna umbea mwingine jamani zaidi ya Zuchu na Tanasha na Diamond Platnumz kila kona ise. Mnajua Zuchu anaongeza kwamba anaongeza kakitu lakini kwenye tasnia mnajua Zuchu anaongeza kakitu lakini kwenye tasnia yake soon mtasikia ndo best artist wa Bongo. Unaona bwana. So hapa anasema sasa hivi ukipita kila mahali ni Zuchu tu. Ukipita kona huku na huku ni Zuchu tu. So anasema Zuchu lazima atakuwa anaongeza kitu kwenye career yake ya muziki, na soon unaweza ukasikia ndo best female artist in Tanzania. Akaja akasema thank you, kwa emoji ya love. Akaja akasema yani ukishajijua tu mbaya basi unaamua kufanya vitu ili watu wapate dhambi. Watu ni waajabu hii dunia bana. Eti ukishajijua tu wewe ni mbaya basi unafanya tu makusudi ili watu tu wakuzungumzie vibaya ili wapate dhambi. Do jamani. Kwa nini? Eti ukishajijua wewe ni mbaya basi unafanya vitu makusudi ili watu wapate dhambi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba watu wote ambao wanataka kumtusi Zuchu, anasema kwamba haiwasaidii chochote isipokuwa inawadhalilisha pia on the same time. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba lazima Zuchu awe habari ya mjini, maana bila yeye hakuna mtu wa kufuatilia vitu. Huyu akaja akasema kwamba wanafanana wenyewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Zuchu ni great international artist. Anasema kwamba hata ajali kabisa kuhusiana na watu kumlinganisha na vitu vya kipuuzi puuzi. Anasema kwa sababu yeye hicho kinamsaidia kupiga hatua katika mziki wake. Anasema this is a really success. So yeah, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.